Masabiha alhuda, ahlasa albuyuti, suruda llaili, judada alqulubi. Basi akaeleza akhla khalqana thiyabi, asema turafuna fi ahli samaa wa takhfauna fi ahli al-ard. Ili uwe mtu, kunu yanabi alilmi, muwe chemchemu za elimu. Ukitaka kuwa mtu, kwani hapa tumemkalia nani? Mtu huyu mpaka tumemkalia tunamzungumza, na hata wangalikuja masharifu, mashehe zetu, ulama zetu, babu zetu wa kielimu, kila mmoja wakakaa hapa wamweleze Shekhe Ramadhani Sungu hafidhahu rahmatullahi alayhi, kila mtu angemweleza kwa namna yake, kwa sababu ni mtu na hakuweza kuwa mtu amekamilisha haya matano. Kunu ya nabi alilmi, muwe chemchemu za elimu. Chemchemu za elimu, mnaelewa athari chemchemu tunaifahamu, ni kila wakati inatoa maji, sio? Na maji yake si matamu, maji yake ni mazuri. Maana yake nini? Ibn Abdullah bin Mas'udi radhiallahu anhu anachotaka kusema, watu wajenge utamaduni wa kila siku kusoma, yaani watu waweke hali hizo. Alafu pia si kusoma tu, inna hadha alilma dinun fandhuru amman taakhudhuna dinakum. Pia si kusoma tu, kuweni chemchemu za ilmu, si chemchemu ya elimu tu, masabiha alhuda. Elimu nayo sawa, ni masabiha alhuda, wewe ni taa ya uongofu. Yaani watu wanaelewa wewe ni taa ya uongofu, sawa, ni una elimu sawa, lakini una masabiha alhuda. Sheikh Sungu anayo masabiha alhuda. Ni nani katika wanafunzi wake ambaye yeye hakufuata mienendo? Hata kama alisoma tu anafanya biashara zake, lakini humgusi katika lolote, atakwambia. Lakini akhlaki zake zajulikana, kwa sababu moja katika ilmu ni akhlaki. Masabiha alhuda, ahlas albuyuti. Kwenye ahlasa ulama wakatabahari kweli. Ahlasa asili yake ni vile vitu vya ndani vinavyotandikwa mle, magodoro, vitu gani vitu gani nini. Sasa muwe ni kimbilio la watu, muwe ni kimbilio la watu. Ahlasa albuyuti, muwe kimbilio la watu. Angalia vijana wake wa Sheikh Ramadhan Sungu rahmatullah alayhi, ni kimbilio letu sisi. Ni nani ambaye hapati tabu akampigia simu Sheikh Said Rajab? Nani? Ni nani ambaye hapati jambo asimguse Sheikh Said? Nani? Kwa sababu shekhe mwenyewe alikuwa ni ahlasa buyuti. Ukichoka ukienda kulima, ukafanya kazi zako, ukafanya huko ufanyako, ukitaka kurudi nyumbani, cha kwanza unajitupia kitandani, si ndivyo? Au sivyo, ndugu zangu? Ahlasa albuyuti, suruda laili, ngao za usiku. Shekhe, ngao za usiku, ukitaka kuwa ni mtu sharti usiku ndio ukufae, sio mchana. Mtu akitaka kuwa mtu usiku ndio umfae. Usiku zungumza na Mungu wako. Huwezi kuwa ulamai usiku unalala, asubuhi usiku saa 4 unalala mpaka kesho alfajiri na kupita. Huwezi kuwa ulamai wewe, hata kama una elimu kiasi gani. Utakuwaje ulamaa usiku unalala kucha hivi tu? Lakini Sheikh Ramadhani Sungu rahmatullah alayhi tumemfuatilia, ni katika watu wa kufanya ibada za usiku. Kwa nini usipewe elimu? Kwa hiyo ukitaka kuwa mtu uwe na suruda laili, uwe ni ngao ya usiku. Judadal qulubi, kipengele hiki ndio alichozungumza kaka yangu hapa. Judadal qulubi, mwenye hamasa ya mambo, ndio judadal qulubi, mwenye hamasa ya mambo ya nyoyo. Yaani uangalie dunia inaendaje katika biashara, katika ufugaji, katika kitu gani, ndio judadal qulubi, mwenye hamasa katika nyoyo, hamasa ya mambo. Huyu ni Abdallah bin Mas'udi, mwanafunzi wa Mtume Muhammad. Uwe na judadal qulubi, kunu judadal qulubi. We unabuni mambo. Kwa mfano katika taasisi unakuwa ni mbunifu wa mambo. Taasisi si kukaa tu kusomesha faslu furudhu ludhui sita haenendeni. Hapana. Sijui Sheikh Juma ni sawa. Yaani hiyo huwezi kuwa taasisi aina hiyo, kwamba wewe unakuja tu kwenye mstari, kaeni, Tuombeni dua, rabbana anfa'na bima 'allamtana. Tukimaliza haya, tukimaliza leteni furudhul wudhui, ukimaliza haya arkanul islami khamsa. Unabuni nini kutokana na hawa ulio nao? Ndio alichokuwa akifanya Sheikh Ramadhan Sumbi. Yaani hawa ulio nao hawa, unabuni nini kwenye taasisi yako?